Ushirikishwaji wa wananchi kwenye uhifadhi wa mazingira asili ya misitu ya Kilombero na Udzungwa Scrub inayopakana na baadhi ya vijiji vya halmashauri ya Mlimba wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro umekuwa na matokeo chanya kwenye kukuza uhifadhi endelevu na wananchi kujikwamua kiuchumi. Kutoka Mlimba, Morogoro, Mwanaidi Mkwizu na ripoti.
Kikundi cha watu wanaoishi na virusi vya ukimwi cha Kiwavikai katika kata ya Idete ni miongoni mwa wananchi wanaonufaika na mpango wa ushirikishwaji wa wananchi kwenye uhifadhi ambao wamewezeshwa mradi wa ufugaji wa nyuki ambao wanakiri kuwanufaisha.
Ukiwa tayari na ukajipa mwenyewe kuwa uwazi, hakuna kitu chochote, unaishi kwa maisha marefu kabisa, tena ya kupendeza. Unaona? Na unasomesha watoto wako. Lakini sasa hivi wamefika wengine wanajinyanyapaa wenyewe, kwamba yani mtu mgonjwa lakini anajinyanyapaa mwenyewe. Unaona kwamba nikisema hivi au nikiambiwa hivi, wakinijua, wakinitambua. Mwingine akifika kliniki anajifunika nguo hivi ili wasimtambue. Kumbe kuwa uhuru nao ni kama dawa ya kupona. Sisi hatuelewi kama tuna virusi vya ukimwi, sasa tunajihesabu kama tupo wazima kabisa. Kwanza tunajituma, alafu tunafanya kazi.
Mpango wa ushirikishwaji wa wananchi kwenye uhifadhi endelevu wa rasilimali na bioanuwai za misitu ya asili unatekelezwa kwa ushirikiano baina ya halmashauri ya wilaya ya Mlimba na mfuko wa hifadhi ya milima tawi la Mashariki EMCF.
Ukiangalia hawa waathirika wa virusi vya ukimwi ni moja kati ya wahanga wakubwa wa mabadiliko tabia nchi. Kama tunavyoona saa hizi kuna ukame sana, umeona hizi athari za mabadiliko tabia nchi kwamba kuna ukame, lakini pia kuna mvua ambazo hazieleweki msimu, umeona. Kwa hiyo hivi vyote vinaleta shida kwenye zile shughuli za kila siku. Lakini huyu mwananchi anapokuwa na kitu mbadala cha yeye kumpatia fedha, kwa mfano ufugaji nyuki. Kwa hiyo
Wananchi wameondokana na hatari. Kwanza ni kuanzisha mioto isiyokuwa ya lazima ambayo mingine inaanzia misituni kuja huku kwa wananchi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba, Mhandisi Stefan Kaliwa, akatoa wito kwa wananchi wanufaika wa mpango huo kuhakikisha kuwa wanaongeza ufanisi.
Lakini pia elimu walioipata, maana wamepewa kiasi, lakini wanatakiwa na wao waendelee kupanua shughuli zao zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia hii mizinga ambayo tumepewa na wafadhili wa Tawi la Mashariki, wananchi wangu ninawaomba kila wakiuza asali kila mwaka wazidi kuongeza mizinga. Maana yake kwa kuzidi kuongeza mizinga watazidi kujiongezea kipato cha kwao. Lakini pia mashuleni kule ambako tumepeleka miche, na sisi kama halmashauri tumeona kwamba sasa kuna umuhimu wa kuendelea na sisi kuongeza miche kadiri ya uhitaji unavyokuwa.